Mage.
Ni siku ya pili sasa hujarudi nyumbani. Una matatizo gani wewe Kagana?
Ah, ni kweli, lakini nipo kwenye harakati za kumtafuta mtoto.
Kagana, mtoto gani unayemzungumzia wewe?
Mtoto wa shangazi. Kwani wewe si uliona mtoto wa shangazi alikuja nyumbani pale? Sasa ndo nilikuwa kumtafuta.
Ila kweli wewe umeanza kuchanganyikiwa. Shangazi si aliondoka na mtoto wake? Iwaje leo uanze kuhangaika mitaani unasema unamtafuta siku mbili, au ndo sababu tu unaanza kuzitafuta? Shangazi ameondoka na mtoto wake mwenyewe. Leo hii siku ya pili urudi nyumbani unasema kwamba unamtafuta mtoto wa shangazi. Uko serious kweli wewe? Sema tu na mambo yako binafsi, ila sio mtoto wa shangazi. Kuna vitu vingine. Itakopo ulikuwa unazunguka kwa wanawake wako na umalaya wako, leo usingizie mtoto wa shangazi. Uko serious kweli wewe?
Ah, hii inawezekanaje? Na kama mtoto ameondoka na shangazi, mbona hawajanitaarifu?
Kweli wewe za mwamwa. Hivi unahisi tungekupea pia hizo taarifa? Ingawa nyumbani haupo siku ya pili, afu unasema tungekupa taarifa. Unajitambua kweli wewe?
Ah, unajua mimi hii leo ni siku ya pili nahangaika, nimeenda kwa kina Abigaili, naenda kule wanasema mtoto hawajamuona. Kwa hiyo imenibidi niwe nahangaika mitaani. Ndio maana mimi sijarudi nyumbani kwa kuhofia hilo. Basi nikabidi nibaki huku ili niendelee kumtafuta.
Sawa. Lakini hatupaswi tuende nyumbani sasa.
Sawa, lakini nipo hapa, kuna issue nataka nikamalizie sehemu fulani, then nitarudi nyumbani.
Eti issue unaenda kufuatilia. Hujamaliza bado? Tukuongezee siku ya tatu. Lakini mimi nadhani ingekuwa vyema tungeongozana.
Unaweza tu ukatangulia, kwa maana hiyo issue naenda kuifuatilia ni muhimu sana. Hivyo wewe tangulia tu, mimi nitakuja baadaye.
Sawa, ngoja mimi niende endelea kutengeneza msingi, matofali nitakujengea.
Abigaili, we za siku.
Za siku nzuri.
We umeadimika wewe. Yaani umeadimika na karangi kameanza kutakata. Hela za Mama Flora hizo. Ulikimbia na hela za mama wa watu we mtoto. Ukujali mwenzako mjane, anahudumia watoto, anasomesha, ukakimbia na hela, umerudi kangozi kana nawili hivyo. Kweli?
Hapana Dafoi. Sikukimbia na pesa Mama Flora. Lakini majukumu tu na mambo ambayo yameingiliana hapa katikati ndio yakanibana mimi kurejesha pesa.
Na lazima mambo yakubane. Ukawa na hela za watu wewe unafikiri 500,000 ni mchezo. Yaani kupata tu zile hela mambo yakakubana sasa. We. Tuachane na hayo. Umezisikia taarifa hapa mtaani?
Hapana, sijapata.
Doti huyu amezaa katoto. Ana katoto keupe, kakike.
Kale kala saba.
Doti kale kadogo kalikuwa darasa la 7, kamepewa mimba na mbaba. Kamezaa mtoto.
Kwa sasa mume wake mnamjua?
We, mengine ni siri. Mshukuru hata Mungu nimkupa hako kaumbea. Najua friji lako aligandishi wewe. Kubwa kuliko Adela. Adela ana mimba ya baba yake.
Ila haya mambo yamenibana mpaka nakosa ubuyu kama huo. Babake sasa anajifanya mlokole sana huyo. Adela, Adela. Nicheke. Sema Adela kimemkuta. Alicheka sana mamba yule. Alicheka mamba. Adela amekoma. Amekoma.
Mtaani kuna makubwa wewe. Yaani toka umepotea nimekutafuta, nimekupigia simu, nimekupigia simu. Namba yako haipatikani. Nikasema huyu ambadilisha simu kutokana na kwamba amekimbia na madeni ya watu. Lipa hela za watu. Yaani umbeni nimekupa na hela za watu lipa. Mama wa watu mjane yule. Anasomesha watoto watatu wote. Wewe umekimbia na hela zake. Yaani sijapenda, sijapenda. He.
Hapana Dafoi. Kwa sasa niko na ugeni. Ndio maana nimebana sana na mambo mengi. Kama unavyoona huyu mtoto hapa pembeni, ni mtoto ambaye ananisumbua sana. Wewe. Msamie dada huko.
Wewe umeanza kuchanganyikiwa saizi? Unaongea na nani hapo? Mtoto gani?
Foi. Kusema umuone mtoto hapo?
Yaani najuta kukutetea. Nilipata taarifa zako kwamba Abigail siku hizi anavuta sana bangi. Hapana, nilikutetea we mtoto. Nilikutetea mpaka nilitoa machozi.
Sasa hizi si ndio unanidhihirisha kabisa unavuta bangi wewe. Hapo unaongea na nani? Mwe bangi mbaya nyie.
Foi, mtoto si huyu hapa?
Hey, Abigail, sasa kama hapo unaongea na nani? Tena unasema anisalimie. Mungu wangu. Pengine umelogwa wewe na hela za watu. Huwezi ukawa chizi kiasi hicho. Yaani bangi na madeni ya watu vinakusumbua wewe. Ndio maana macho yako sasa yamebadilika, naona kabisa macho mekundu hayo. Bangi hizo. Sasa ninachotaka kujua kitu kimoja. Hela za watu unapeleka au upeleki? Maana kukukumbushia tu madeni ya watu. Unataka ujifanye chizi, unaleta ukichaa kwa vichaa. Tena nataka nikwambie kitu kimoja. Ukitaka nikae kimya, nisimwambie Mama Flora kama umerudi, maana ni ana hasira na wewe. Atakupiga, atakuua yule mama. Maisha yanamchanganya na ukamchanganyage. Na sio Mama Flora tu, wote wa kikundi wamekufingia sana wewe. Kwa sababu hela zako wewe ulichukua jina la kwanza kabisa. Umechangisha mchezo, hela za mama watu umekimbia nazo. Nakumbuka ulibakiza 50,000 huku nilipa hela zangu. Hilo sijaliongelea.
Foi, pesa Mama Flora napeleka.
Hivi yule anavuta bangi au amekuwa kichaa?
Haya, kilichokufanya wewe utoke hapa unipite na unaniona unisalimie ni nini?
Ai. Hivi unadhani ni binadamu gani mwenye akili timamu anaweza akasimama kupoteza sauti yake bure kukusalimia maiti kama wewe? Mtu mwenyewe umeshajiozea wewe, nianze kabisa. Mage kama mage, mtoto mzuri mtaa mzima anaweza kusalimia kichaa kama wewe?
Mimi maiti, you know? Yaani wewe leo unaniambia mimi maiti. Fatuma, wewe ulikuwa unawashwa muda wote, ulikuwa unatokwa kamasi, sisi ndo tuliokulea huko kwenye huu mtaa. Unaanza unaniletea ngendembwe kelele, angalia mdomo.
Unakisikia unachokiongea wewe? Hivi mpumbavu kama wewe, yaani wewe mguu tu unajua kabisa unaenda kwa majirani zako huko mtaa pili, umesikia kuna kisherehe uende. Mkaka mzima mloho wewe, mlafi kazi tu kushinda na wanawake. Inaonekana mwenyewe mwanamke.
Sawa, lengo langu sio mimi kulumbana na wewe. Lengo langu kijola cha Fatuma mpelekee. Umekalia hayo hayo kuazima vijola, unaazima hata hiyo kofia sio yako, mang'ati wewe. Sijui umetokea wapi kwanza.
Kwani vijola vinahusiana nini hapa? Eh? Hivyo vijola vya Mwajuma sijui mimi nazima nguo na salamu vinahusiana nini? Ni vitu viwili tofauti. Kama umenitia salamu nikusalimie niendage. Sasa mambo mengine yanatokea wapi?
Mswaki una? Chukua 500 ukapige mswaki, you know? Kwanza mimi siongeagi na watu wanaonuka mdomo. Mimi unaniuzi. Ah, kwanza kunuka tu mdomo tayari na mvua isha anza kunyesha. Mimi unaniuzi. Ah, tulia.
Tinanuka mdomo.
Haya, ona sasa sura yenyewe imetulia kama uyoga wenye auliwi na binadamu wala shetani, muone. Ah, mimi unaniuzi. Ndio maana hujainunua kitu. Kwanza hizo nguo umeshaazima, umeiba, you know. Mimi unaniuzi, muda wote unanuka mdomo. Umeshindwa kwenda kukata mti huko ukapiga mswaki. Ah, mimi unaniuzi. Nitakupa mswaki wangu mmoja bwana. Ah.
Uoga unajitambua muda mwingine. Wewe mtoto wa kiume, biashara za watoto wa kike hazikuhusu. Fuatilia yako muda mwingine, yani hata wewe vijana wenzako waoni hapa mtaani wanahangaika kufuata vibarua. Wewe kazi kushinda na wasichana, kupiga piga umbea hapa mtaani ndio kilichokujazia. Usipoangalia utaolewa.
Ila kashepu unako. Ah, mimi unaniuzi.
Sasa mbona unaondoka? Ah. Mimi maiti huyu. Sawa.
Ndugu yangu Kagana, nakuona hai hai unakimbia kimbia tu. Nakuita hata uitiki. Unai wapi huko?
Ndugu yangu, kwanza nitangulize samahani kwa sababu kichwa changu hakipo sawa. Eh? Pale nyumbani palikuwa na mtoto wa shangazi. Sasa alitoka nje, alivyotoka nje sikufanikiwa kumuona, ikabidi nianze harakati za kumtafuta. Kwenye kumtafuta kumtafuta kumtafuta, basi nikakutana na Abigaili. Unajua bana, Abigaili sasa hivi amekuwa na mambo ya kipuzi sana. Katika harakati za kumuuliza maswali ya msingi, yeye anakuja kunijibu vitu ambavyo sivyo. Ananionyesha hewa, anasema ni mtoto. Yaani Abigaili mimi kanichanganya afu kanizingua. Sasa nikatoka pale nikakutana na Kilaka. Kilaka naye yule jamaa miaushwa sana yule jamaa. Naye basi hivyo hivyo akaniambia mtoto sijui nini hajamuona. Basi nikaachana naye. Basi hii leo ndo nimekutana na Mage. Mage ananiambia alivyokuwepo nyumbani mtoto alichukuliwa na shangazi. Sasa hicho kitu mimi sikijui na wala sikitambui. Na kama mtoto angechukuliwa na shangazi basi wangenipa mimi taarifa. Umeona? Sasa mimi sikupewa taarifa yoyote na sijapewa habari ya aina yoyote. Hivyo mimi sijajua mtoto yuko wapi. Kwa hiyo nimeambiwa nirudi nyumbani na Mage, lakini mimi naogopa, bado ninahofia kwamba je, wana mpango wa kunikamata waniulize kama mtoto yupo wapi, au wana mpango gani, au mtoto ampatikana kweli?
Bwana Kagana, ama kweli wanasemaga usiojua sasa usiku wa giza. Huyo shangazi yako mbona mimi niona naye pale stendi akiwa na mtoto wake mpakizana kwenye pikipiki, kwa sababu akawa anaenda. Mpaka tukasalimiana kabisa. Mgafu sasa hizi salama, tukapungia sana mikono. Pamoja kwa juzi ile jioni jioni hivi.
Ah, Mgafu. Ongea vitu vya ukweli maana hii ni kesi ujue.
Kweli mimi nakwambia hivi kwa macho yangu mawili namshuhudia pale. Kwa mna shangazi wangapi kwani?
Mmoja.
Basi mimi ndio huyo niliyomuona. Kwa macho yangu kabisa mawili ampakia mtoto wake kwenye pikipiki wanaondoka.
Ha, we mjomba, kama kamchukua yule mtoto basi mimi nirudi nyumbani, maana nilikuwa na wasiwasi, nikajua labda kuna mpango mkakati kwamba mimi nikamatwe nikahojiwe.
Bwana, hizo taarifa bwana tuachane nazo kwani. Yaani hapa nilipo ndugu yangu. Sasa ndugu yangu unavaa vizuri, sendo kali, umenyoa vizuri. Cheki mwenzako hivi. Yeah. Maisha yameninyosha, sina kazi. Na hapa nilipo sijala ndugu yangu. Twende pale kwa Mama Ashura basi kanunulia hata chai bwana.
Kuhusiana na hilo ondoa shaka kabisa. Tutakula, tutaenjoy. Mimi nadhani tuongozane, mguu wangu mguu wako, twende kwa mama muuza tukapate chochote kitu.
Afu ni mnyalo, mnyalo wa nani? Maponda kule. Hali tupitege.
Balozi.
Wewe tena kuja kwangu kufanza nini hapa? Moja kuomba unga sio? Kama ni kuhusu yule mgeni mie sina unga. Wala siwezi kumchukua. Mimi nalipa buku jelo tu. 1500 kwa mwezi. Namlisha nini mgeni wako huyu?
Hapana balozi, sio kuhusiana na hilo swala. Siku hiyo nimekuja hapa na yule mtoto, kuna mambo ambayo nilisahau kukwambia.
Ah. Wewe uliongea kila kitu siku ile wewe. Kitu gani ulisahau kuelezea? Si kuhusu ndugu zake, tutamtafutia wewe.
Hapana, sio unga. Yule mtoto ni mshirikina. Hicho kitu ambacho nilisahau kukwambia siku ile nimekuja. Na hata hivi nilikotoka huko, ametoka kunifanyia vitu vya ajabu.
Wewe umesoma shule gani? Hadi tu Kiswahili kuongea hujui, maskini ya Mungu wewe. Waongea wakati uliopita, wakati kijana mwenyewe upo naye. Na wewe, kwani unakuwa mchawi? Mnaleta maigizo sio?
Ano chai gani mtoto wa watu? Kasula kapole. Kama ile imeloa ya noti. Alala isichanike lela. Wewe msiwe hivyo bana. Afu maleta maigizo sio? Mwamwigizia nani? Mwende na dadako toka bana nyie. Nyie wasaidia kidogo maleta mazoea sio? Eh?
Hapana balozi, huyo mtoto nimemwacha kule chini. Hapa sija naye.
Ondokeni bana, wewe na dadako mchukue mwende. Waleta utani kwa nyumba yangu. Ah, bantibua kwanza nalibia siku mimi hawa.
Sasa mimi ninachokitaka tukifika pale wewe ujifanye mtu wa serikali. Mimi nakuaminia sana kabisa, unafanania na magwanda yako. Yaani nako kakofia ataogopa, najua tu atanipa pesa yangu.
Sawa. Mimi naona hilo jambo kwangu mimi limeisha, na wamekuwa wakimtumia sana watu. Sasa nachosikitika mimi hivi, kwa nini mtu anakopa hela yako alafu anataka kudaiwa mpaka watu tuigize? Eh? Tanzania hii inahitaji umoja. Sasa umoja, ukichukua cha mtu kumbuka kukirejesha, si ndio bwana? Kuna kipindi malaika alikuja kanisani kwetu sisi, akawa ameazima mkoba wa mama fulani akaondoka nao, wakawa wameshindwa kwenda kuuchukua ule mkoba. Huyo mama akanifuata akaniambia, bwana sikiliza, mimi malaika amechukua mkoba wangu. Nikasema sawa, kwa hiyo unataka tufanyeje? Kajifanye we Yesu. Nilijifanya Yesu. Nikamwambia malaika Jasmine, rudisha mkoba wa mama Adela. Wakaurudisha. Acha hiyo, kuna hii hapa. Balozi na mwenyekiti walipigana. Mwenyekiti kwa sababu alipigwa akasema huu ni udhaifu. Akasema, akaja akaniita akasema jifanye mtu wa halmashauri. Jifanye wewe mtu wa halmashauri. Mwambie yule balozi amekuibia kiwanja. Nilienda kama mtu wa serikali. Mwenyekiti akachukua kiwanja cha balozi kwa sababu ya ugomvi wa ngumi. Ukiacha hiyo, kuna siku moja mchungaji wetu sisi kanisani kwetu Pentecost, sawa, muumini hakutoa sadaka, akasema jifanye shetani. Nikaenda nikamjaribu yule mtu, nikamjaribu, nikawa nimevaa nguo nyeusi, nikamjaribu, nikamwambia wewe sikiliza, kesho nyumbani kwako utapata matatizo, ili umshukuru Mungu katoe sadaka haraka. Yule mama alikopa hela akaenda kutoa sadaka. Alikokopa yule mtu akaniagiza mimi nikamtishia yule mama arudishe hela. Wananitumia sana kwenye upande huu.
Sija kama unanidanganya sasa hapo unajipamba sana. Yaani unajidadavua, mwisho siku tukafika pale ukanizalilisha.
Mimi kila kitu ambacho huwa nakifanya huwa namtegemea sana Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata mganga salama, ndio maana hata unaona yule ananijua vizuri sana, ananijua, shanitumia sana kwenye mishe zake. Hata mganga sawa, hata mganga, kuna siku mimi nimeenda kwa mganga, nimekaa nimeeleza shida zangu. Kupitia tu zile shida na nilivyovukavuka, mganga akaanza kuniomba ushauri, nikaanza kumtatulia mganga matatizo yake mwenyewe mganga. Umeona? Mganga kumbe kuna mtu alikuja pale akasema ukifanikiwa uniletee bata. Yule mtu aliyofanikiwa akamletea simbilisi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa jao, mganga ikatakiwa nitume.
Ndio wewe. Sasa njoo nikupe siri moja. Mimi hii kazi sio kwamba mwenyewe nimeshindwa kuifanya. Sema naogopa nitaua. Mimi nikimshika mtu kama namdai lazima nimuue. Sasa mimi namuonea huruma yule binti, ndio maana nimekutafuta wewe sasa unisaidie majukumu. Sio kwamba siyawezi, mwenyewe nayaweza. Ila nakuaminia wewe. Sasa ole wako na wewe. Ukizingua na kukata kichwa.
Mimi naona hili jambo limekuwa serious sana. Tumkabidhi Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli.
Fumba macho tuombe. Umefumba? Naomba utakuwa unasema amen. Mwenyezi Mungu ulioko juu.
Amina.
Mimi natumika kama chombo cha serikali.
Amina.
Naomba nikimkuta dada huyo mweusi mweupe.
Amina.
Ah, okay. Fumba macho. Naomba nikimkuta huyo dada mweusi, atakavyoiona sura yangu, aone ndani yake kuna serikali, aone ndani yake kuna pako mkubwa ambao umebeba serikali ndani. Alafu tukishaichukua hiyo hela, naomba ipasuliwe katikati kwa sababu ya miujiza yako. Haleluya.
Amina.
Kuna kitu tumesahau kwenye maombi. Naomba hiyo hela hata kama hana amwazime mtu yoyote, na huyo mtu aitoe afu ampe, na huko alikoazima Akishindwa kulipa, yule mtu aliyemwazima pesa anitumie mimi kama chombo cha serikali kwenda kudai kama kawaida. Nadhani mpaka hapo sitakuwa na kikomo kwenye mambo ya kudai. Piga makofi na vigelegele. Nimependa tabasamu lako. Nadhani tuna ushindi mkubwa sana, tuna ushindi mkubwa, ushindi wa bando, ushindi usio na kikomo, ushindi endelevu, ushindi lelelele, ushindi lelelele. Yaani Mungu akatusimamie sana kwenye jambo letu hili kubwa sana la kitaifa. Mimi naona kwa jina la Muungano na Jamhuri tunaweza tukaenda tuwa serikali.
Basi tusipoteze muda, tunaweza tukaenda.
Kikauzwe.
Sasa sikia Abigail, kumbuka mara ya mwisho nilikwambia nikija mimi hapa siji peke yangu. Nakuja na mtu wa serikali, nimekuja na chombo cha dola. Utaamua ukachukua pesa ndani au nimwachie kakangu majukumu. Baba, endelea na majukumu haya.